Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI na hujambo popote ulipo, karibu kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Ni kipindi ambacho mtazamaji huangazia masuala mbalimbali ya uongozi na vile vile nafasi yako, wajibu wako na mchango wako kama mwananchi Mkristo na kiongozi Mkristo katika kuweza kuhakikisha uongozi bora na sio tu bora uongozi. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tunaangazia swala nzima la usawa au ukosefu wa usawa katika ugavi wa rasilimali katika nchi yetu ya Kenya. Ni masuala gani ambayo labda yamechangia ukosefu wa usawa huu? Ni mambo gani ambayo labda yanapaswa kuweza kuangaziwa ama kuweza kutekelezwa kuhakikisha kwamba tuko na usawa? Unaweza vile vile mtazamaji kutupatia mchango wako, nitakuwa nikikupatia baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia ili kuweza kuchangia katika mdahalo wetu siku ya leo. Na kwenye studio tumeweza kutunukiwa kuweza kuwa na wageni ambao watakuwa wanatusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Mtazamaji, niko na Bwana Cornelius Oduor ambaye ni afisa mkuu mtendaji kutoka shirika lisilo la kiserikali la kuangazia masuala ya utawala bora na vile vile demokrasia, anajulikana kama Bwana Cornelius Oduor kutoka SEDGG. Karibu sana na shukrani kwa kuwa pamoja nasi.
Asante.
Naam. Na vile vile niko na mhandisi, mwanasiasa na vile vile mfanyabiashara anajulikana kama Bwana Victor Ngatia. Sio mara ya kwanza kuwa pamoja nasi, leo tena yuko pamoja nasi. Karibu sana mhandisi na shukrani kwa kuwa nasi.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Asante sana. Makabiliano ya janga la corona yanaendelea vipi, Bwana Oduor?
Kidogo inatutia tumbo joto kwa sababu idadi ya watu ambao wanaendelea kuambukizwa mjini Nakuru inaendelea kuongezeka, na tunaona kama pengine watu bado wamepuuza zile mikakati ambayo serikali imeweka, na inatupea tumbo joto kwa sababu pengine huenda tukawa na shida kubwa sana.
Naam. Naam. Aha. Na Bwana Injinia, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba hakuna kufunga taifa tena.
Well, tunasubiria. Unajua, mwanzoni tulikosea na tukachukua ile jukumu la kuhakikisha wananchi hawapati huu ugonjwa hausambai, lakini tukasahau kumpa jukumu mwananchi kwamba afya yako ni wewe ujitunze. Lakini baada ya kufunga mara ya kwanza na ya pili, tuliona rais alianza kuona kwamba jukumu la afya ni la mtu binafsi, na kama kuna vile atalemewa lazima kuwe na maybe hospitali ama those facilities must be available. Na hapo ndipo tunatakana kuzungumzia, je, kama kuna vile ugonjwa utazidi tutaenda mahospitali gani?
Sawa sawa, tutaangazia hayo katika vipindi vingine, lakini kwa siku ya leo mtazamaji, tumesema ni usawa, ukosefu wa usawa katika ugavi wa rasilimali nchini. Unazungumza nasi vile vile kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Twitter, Instagram, Facebook, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Vile vile tupatie hisia zako kupitia rafa fupi, nambari ikiwa ni 22545, 22545. Sijui Bwana Oduor, ukurasa wako wa Facebook ama Twitter ni upi?
Cornelius Oduor.
Cornelius Oduor. Kisha mhandisi,
ENG Engineer Victor Ngatia.
bila shaka mtazamaji, na moja kwa moja utakuwa unaelekezwa vizuri katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, injinia, wanasema kwamba kule nje Kenya ni nchi ya walala hoi na vile vile walala hai. Wakati ambapo unasikia msemo huu ukienea kule nje, labda inakuletea taswira gani tunapozungumzia siku ya leo usawa ama ukosefu wa usawa katika ugavi wa rasilimali humu nchini?
Kusema kweli, tukizungumzia mambo ya ugavi wa rasilimali, kuna sehemu nyingi kwamba tunaweza sema what we are calling marginalized. For sure, kwa tangu uhuru kuna sehemu katika hii nchi wamesalia nyuma sana, lakini mimi ni mmoja wa wale ambao siamini kwamba vile tumekuwa sehemu hizo bado zinatakana kuwa zikijulikana kama marginalized, kwa sababu kwa muda mrefu kuna pesa ambazo zimetengwa zimeenda kule, lakini bado hata kama zile sehemu ambazo zimepewa pesa za kutosha, bado tunaona bado kuna watu maskini na level, the index is really high, poverty index
Kumaanisha pesa ambazo zinaelekezwa kule hazifanyishwi kazi ambazo zinahitajika.
hazifanyishi kazi. I mean, that's what I would say. I mean, ungesema nini? Kwa sababu kwa mfano nimekupa bilioni 10 kwa miaka 10 na umekuwa marginalized kwa sababu hauna barabara, umekuwa marginalized kwa sababu hauna hospitali, umekuwa marginalized kwa sababu hauna amenities ambazo wananchi wangetaka kuwa nazo. Lakini kuna sehemu ambazo zinapata bilioni 5, lakini tumeona barabara zikijengwa, mbona hujajenga barabara? Kuna sehemu pia tumeona wanapewa pesa ndogo, wametengeneza maofisi ya kifahari, wewe hujatengeza, bado unatumia zile za kitambo na bado unasema you are still marginalized. Hapo kuna changamoto ambayo we must Directly ask those hard questions. Hizi pesa zimekuwa zikienda wapi?
Naam. Pesa ambazo zinatakikana ziweze kufanya kazi zimekuwa zikienda. Na Bwana Cornelius Oduor kutoka katika shirika ambalo linaangazia sana masuala ya utawala bora na vile vile demokrasia, kama taasisi ama kama shirika, lazima vile vile labda mmekuwa mkiangazia baadhi ya masuala haya, na wakati ambapo tunaingilia sana swala hili la ukosefu wa usawa katika maeneo kama haya, je, labda ni taswira gani ambayo labda unajenga katika ambao unaweza kutujengea kutokana na labda masuala kama haya?
Kusema ukweli ni kwamba usawa ama tuseme kutokuwa na usawa ni kitu ambayo tumekuwa nayo tangu jadi, na mara nyingi kuna vitu ambavyo zinafanya watu, ingawaje tunaambiwa kwamba kila mtu anazaliwa, tunazaliwa tukiwa sawa, kwa sababu hakuna mtu anazaliwa na utajiri, kila mtu anazaliwa akiwa binadamu. Na ndiposa tunasema kwamba katika zile kanani za zile tunaitaka Universal Declaration of Human Rights kwamba kila mtu, every man is born equal. Lakini katika society ama tuseme jamii, kuna vile watu wanaanza kutreat watu differently, kutokuwa na usawa kwa pengine tamaduni ama jinsia ama tuseme kabila fulani. So unaona saa zingine ni ule nasema kwamba ni notion fulani kwamba watu hauwezi kutreat watu kwa usawa, lakini tunasema kwamba kwa nini tutreat watu tofauti? Na sisi kama shirika tunasema kwamba usawa ni kumaanisha kwamba tupeane kila, kwa sababu tulizaliwa tukiwa sawa, kila mtu akuwe na opportunity sawa, na tukue kwa katika sheria kila mtu awe aonekane kwamba ako sawa.
Naam. Sawa, naam.
Lakini tunaona kwamba katika mienendo ya maisha kidogo tunaona kwamba kuna watu ambao tunaona kwamba pengine sheria inawapea ile flexibility kidogo. Mtu anashikwa na makosa kama hiyo wakati ya COVID ashikwi ama anaingia polisi anatoka, na wale ambao wako chini kama wakati tuliona vile polisi wanafanya, wanatandika wananchi kabisa viboko kule Mombasa, tuliona kwamba kuna watu ambao waliuawa. Kwa nini wale ambao wanaonekana kama pengine wako na umaarufu wa kisiasa ama wako na fedha kidogo tunaona kama wanalegezewa kamba? So kama shirika tunasema kwamba lazima sheria iweze kutumika kwa usawa kwa kila mtu, kwa sababu sisi wote ni sawa.
Na Bwana Oduor umeweza kuzungumzia swala nzima ya kwamba ukosefu wa usawa ni kitu ambacho tumekuwa nacho tangu jadi, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho labda tulirithi kutoka kwa siku ama enzi za wabeberu ama
Tamaduni zetu tukiangalia sana sana kwa katika hii mambo ya usawa kwa ajili njia ya jinsia, unaona kwamba pengine uliona kama tamaduni zetu za Kiafrika kidogo ziliweka kina mama ama tuseme kike kwamba pengine hatukuwa na fursa mzuri ya kuenda shule. So unapata kwamba over time wajakuwa na ule equal opportunity, kwa sababu ukienda sasa kwa public service ama hata nyadhifa za kazi utakuta kwamba kina mama hawakuweza kupata hizi nafasi. Kwa nini? Kwa sababu hawakupewa nafasi ya kuweza kuendelea na mambo ya elimu. Wengi waliweza kuozwa mapema na vitu kama hiyo. So ni kitu ambayo imechukua muda, imekuwa pattern fulani ya culture yetu ya Afrika, lakini sasa tunajaribu kuibadilisha. Ndipo tunaona kwamba sasa katiba inaanza kusema kwamba kuwe na usawa. Na unaona kama ukiangalia katika taifa yetu unakuta kwamba pengine unakuta zile tuseme kabila ama zile communities ambazo zilikuwa na kupata uongozi wa kitaifa kidogo, unaona kwamba kuna vile ambavyo wamekuwa wengi katika hata huduma za serikali. Ile research ilifanywa hapo awali ilionekana kwamba kuna kabila mbili ama tatu ambazo zimekuwa ndio dominant katika nyadhifa za kazi katika nchi hii. Unaona kwamba hapo kuna vile ambavyo wale ambao walikuwa uongozini ni kama kidogo wametumia nafasi zao kuweza kunufaisha zile nini.
Uongozi wao.
So tukisema usawa ni kwamba lazima kila mtu akuwe na equal opportunity, lazima kila mtu akuwe protected na ile katiba.
Nitakuwa nakuja kwako tena Bwana Oduor, lakini Bwana engineer, Bwana mhandisi, wakati ambapo tunasema zaidi labda ya miaka 40 tangu Kuweza kupata uhuru na bado kuna kilio hiki cha ukosefu wa usawa, si ni hatari kwa taifa?
50. Ni hatari, lakini ni vyema kwamba tuelewe kwamba kumekuwa na hiyo na huo ukosefu wa usawa. Na ndio maana tuseme kwamba baada ya watu kuanza kuona haya mambo, vuguvugu zilitoka, tukajua shida yetu ilikuwa ni hatukuwa na multi-party system then. Kwa hivyo kulikuwa na hatuna nafasi za kutoa sauti na kusema mambo ambayo yalikuwa yanaumiza wananchi. Tukafika tukapita hiyo. Baada ya hiyo sasa umeona juzi tumeleta devolution. I mean, mambo haya yamekuwa yakija ili kuweza kuaddress yale mambo ambayo yalikuwa yanaumiza watu ya kutokuwa na usawa. Devolution kwamba iliposemekana kama majimbo ilionekana kama ni jambo ambalo litaleta maendeleo zaidi, na kusema kweli tumeweza kuona maendeleo yamefanyika katika sehemu tofauti za hii nchi, mahali ambapo hatungefikiria yangefika. Sasa tumesonga tena baada ya devolution, sasa tumefika kufikiria baada ya devolution tuliwapa shilingi 500, tukawapa wale wengine 2000, 1000. Sasa kuna usawa mwingine umekuja baada ya devolution kwamba tukaona kuna wale ambao wanapewa pesa nyingi, kuna wale wanapewa chache, kwani tunaangalia kitu tofauti sasa. Mbeleni hatungeangalia hivyo. Without devolution hatungefika hapa tulipo sasa. So we need to appreciate kwamba ni kweli kumekuwa na mambo ya kutokuwa na usawa, lakini kuna progress ambayo tuna make every other miaka 5, miaka 4, kuna mambo ambayo tunabadilisha ambayo yanazidi kurekebisha mambo. Hata wakati huu kuna haya mambo yanaendelea katika Senate. Tusiwe na hofu. Ingawaje tunaona kwamba mambo ambayo yanastahili kuangaziwa katika Senate kidogo yanapotea laini kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kuna wengi ambao wanaangalia 2022, kuna wengi ambao wanaangalia mimi ni senator ndio, lakini nikikubali kaunti yangu ipoteze bilioni 1 itasemekana ni siwezi kuwatetea. Mambo ambayo yamefanya jambo ambalo lingetakikana kuangaliwa kwa usawa wa taifa sasa umepunguzwa sasa katika usawa wa county. Sasa we are not discussing national politics. I mean, this is just my county. Mimi tumepata bilioni 5, siwezi enda bilioni 4. So nitakataa ingawaje. Just to pinpoint on the list, ukiangalia county zote ambazo wanapewa zile pesa, on average inasemekana per capita revenue should be per person at least 8,000. Vile ilivyo sasa, kuna kaunti 15 ambazo zitapoteza kitu kidogo, na zile ambazo zitapoteza zaidi ni kaunti 5. Mojawapo ikiwa ni kina Isiolo, Marsabit, wale ndio wanapata 18,000 kwa kila mmoja wao katika ile kaunti. So ukiangalia wale ambao wanaumia ni kaunti 5. Hizo zingine zinapoteza shilingi 200, shilingi 12, kuna moja inapoteza 12, out of the 15. Na zile ambazo zitafaidika kuleta usawa, kwa sababu tumetoka mahali fulani kwa majimbo, hii majimbo imeleta somehow hakuna usawa kabisa. If we agree tuende on average, inamaanisha county 32 zitafaidika. You know? So out of what we are seeing now, kuna county 32 zitafaidika. So ninashukuru the discussion iko. But we need to move further now, understand, if we make it equal to everyone, what will be making us unequal? These 5 counties ambazo zitakuwa zinaumia, shida yao ni gani? Ni nini hawana? Now let's discuss on those points so that we don't have another 5 years of 10 years we're still talking of marginalized areas. You know? Tusiseme ni mvua, hawana mvua. Dubai today is not marginalized. Hawana mvua. So ni sisi wenyewe tufikirie nini hawana, wanataka nini?
Yes.
You know?
Nzuri sana. Na ili tuweze kuingia kwenye pumziko bwana injinia, kwa sababu ni ugavi wa rasilimali na ni ule mtazamo ya kwamba rasilimali ambayo iko ni haba, ni chache, ama ni vile ambavyo rasilimali hii inavyo labda hitajika labda kuweza kuangaziwa, kwa sababu kuna wale ambao labda wanasema rasilimali ni chache, kwa hivyo labda tuweze tukafanya kile ambacho tunatakikana tuweze kufanya, lakini wengine wanasema kile ambacho kiko kinatosha, ni vile tu ambavyo labda kinapaswa labda kuweza kusimamiwa.
Yes. Mimi nikiulizwa kuhusu nchi hii ya Kenya, mimi nitasema nchi ya Kenya ni tajiri sana. Kwa sababu tuna rasilimali zetu ambazo tunaweza kuzitumia. Lakini jambo ambalo nimeona mara mingi nchi hii yetu sisi tumeogopa kudeal nayo ni kitu kinaitwa corruption. Well, I agree, corruption is a monster. Na kudeal nayo si rahisi. But if we want to honestly deal with it, we shall. For example, ukiangalia hizi pesa ambazo tunagawa, kaunti wanapewa zile pesa. Lakini kuna kaunti ambazo zinapewa bilioni 3. Lakini kuna kaunti zinapewa pia bilioni 12.
Itakuwaje kaunti ambayo inapewa bilioni 3 inaendelea zaidi ama inaonekana kuendelea zaidi kuliko kaunti ambayo inapewa 12,000, bilioni 12? Automatically that tells you there is some mismanagement somewhere. Lakini kwa sababu tunafunga macho, hatutaki kudeal na real issues, tunapoteza mwelekeo.
Naam.
So yule anapewa bilioni 12, akisikia unapunguza bilioni 1, mimi nasikia huyu anapewa bilioni 3, ningependa ongezewe bilioni zingine 3, kwa sababu tumeona amefanya nini, amejenga jambo la kwanza, something big. Juzi nilikuwa naambia watu katika social media, naambia, sisi kama Nakuru County pia we need to start thinking big. Tuache tu kungoja, ni kama kuna siku moja kitu kitatoka mbinguni tu tubadilishe, na tuwe na some magical touch in this town, ati kuna kitu kimebadilika. Ni sisi wenyewe tufikirie. Kama ni stadium tunazungumzia, tusizungumze miaka 4 miaka 5. Kama tunazungumzia kuhusu drainage, tunazungumza miaka 3 baada ya election. I mean, bado tunasema maybe tutapoteza bilioni 5 ama bilioni 1. But what have we been doing? You know? I mean, I think we have the resource. Tuko empowered, tuko endowed, tuko blessed, so we need to act.
Naam, Bwana Oduor, sijui kama mumeweza kuangazia wale ambao labda ni wabadhirifu na kuweza kuingiza labda masuala ya ufisadi katika baadhi labda ya serikali hizi za majimbo ama serikali hizi za kaunti, na vile ambavyo labda mumeweza kuangazia vile ambavyo zinaathiri ukosefu wa usawa katika nchi yetu ya Kenya. Utakuwa unatuambia, lakini ni baada ya kuweza kutoka kwenye pumziko. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unaendelea kujumuika nasi moja kwa moja katika kipindi Mwanga Uongozini kwenye runinga yako ya MBCI. Siku ya leo tukiangazia usawa, ukosefu wa usawa katika ugavi wa rasilimali katika nchi yetu ya Kenya. Je, maoni yako ni yapi? Unajumuika nasi katika mtandao wa Twitter, Instagram na vile vile Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Tupatie hisia zako vile vile kupitia 22545 22545, nambari ya rafa fupi. Kwenye studio niko na Bwana Cornelius Oduor ambaye ni afisa mkuu mtendaji kutoka shirika la kuangazia na vile vile kushughulikia masuala ya utawala bora na demokrasia ZGG katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana. Na vile vile niko na mhandisi, mwanabiashara na vile vile mwanasiasa Victor Ngatia. Shukrani sana vile vile kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi.